Gideon anasema na Mungu wakati Mungu ameshusha malaika wazungumze na Gideon. Wamekuja malaika kuwakomboa Israeli kutoka mikono ya Wamidian, lakini mahali waliposhukia ni kwa mganga wa kienyeji. Gideon anaposimama hajui lile kusudi la Mungu lilo ndani mwake. Gideon anajitazama kama mtoto wa mganga wa kienyeji. Gideon anajitazama kama masikini kwenye mtaa. Gideon anajitazama kama mdogo kwenye familia, maana mambo yote yalikuwa yanamsababisha asimuone Mungu mbele yake. Haya mambo matatu Gideon anayajibu waziwazi ya kwamba ninawezaje mimi kuwakomboa Israeli wakati haya ndiyo mazingira ya familia yetu? Mungu anamwambia Gideon neno moja tu, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ukisimama kwa habari ya Musa, ukasimama kwa habari ya Gideon, utajifunza jambo moja kubwa ya kwamba Mungu anatamani usimame na useme. Mungu akupe neema ya kuumiliki mwaka 2023. Ninasema Mungu akupe neema na akutendee mambo makubwa na ya tofauti 2023. Ukawe mwaka wako wa kuvuka, ukawe mwaka wako wa neema katika jina la Yesu. Ninatamani usiku wa leo Mungu akasikie maombi yako katika yale usiyoyajua, Mungu akayafungue katika uweza na nguvu ya damu yake ya rehema. Kwenye biashara unazofanya, yale maono ambayo hata sasa hujui, umekaa mahali umebanwa na wafanya biashara wengine, kila ukitaka kufanya biashara haiwezekani kwa sababu wako wenye nguvu. Natamani usiku wa leo Mungu akutendee na kuzidi ile hazina ya sirini, uweza wa kuona na kufanya, ukajaliwe katika jina la Yesu. Ikiwa ni Mungu alimtendea Gideon, ikiwa ni Mungu alimfanikisha Gideon, ni maombi yangu kwa ajili yako usiku wa leo. Mungu aliyeifungua milango akampa Gideon nguvu, akavunja kila uharibifu katika malango ya nyumbani kwao, akutendee wewe usiku wa leo katika jina la Yesu.